Research has shown that unemployment rates among youths have increased vividly across the country, and a very large number of youths remain unemployed, hence leading to indulge themselves into terrific situations such as drug peddling, robbery.
Na ukweli kutoka nianze hii kazi ni kitu like 15 years ago now, na kulingana na ile tunaweza sema ile hali tumepitia, tunapitia challenge mingi sana kwa hii kazi, sababu kama kwa mfano wakati ukianza biashara kama hii, lazima mpaka mahali sasa unaona imefika, haiko imeanza hapa, tumepitia kwingi. Saa zingine unaenda umepimiwa vitu na mtu, una cash in cash, na pengine mwenye anataka kitu hana pesa, na anakuahidi ya kwanza kama hiyo kitu maybe anataka kuichukua next week, anataka akikuja apate hiyo kitu yake umemaliza, na pengine yeye mwenyewe hata pengine kuweza kujimudu, kuweza kuwa hata chakula pengine ni shida, kupitia shida. So inabidi saa ingine ni lazima uende ukakope rafiki yako, ukope mahali fulani, kwa sababu kabla ifike hata wakati wa kuweza kukubalika, hata kama ni kwa kikundi, hata kama ni kwa hiyo bank, lazima wewe mwenyewe ujisanyesanye, kujishikanisha marafiki such that wakati unakuja kujimudu kuingia kama kwa kikundi kama hicho, ndio uweze kupata hata angalau ni kama ni hiyo 20,000 ya kuanzisha biashara ama ya kukuboost mahali unataka kufika. Inakuwa na challenge mingi sana. Tena kitu kingine kwa biashara kama hii, sasa kila mmoja, hakuna mtu, most of the people anakuwaga in a position anasema ati hii position yenye niko saa hii ndio yenye nilikuwa nimepropose kuwa namna hiyo, kwa sababu kila mmoja anataka kuwin for the best. So kama mimi sasa singependelea hii kazi sana, lakini ilifika wakati nikaona sasa kulingana na mahali tumefikishana na wazazi, ukweli kama sisi kwetu tulikuwa tumezaliwa watoto wengi, na ukweli nikaona hata kama huyu mzazi, hawa wazazi wanajistahidi kabisa, ukweli inafika mahali mambo inafika, unaona ni kama wamegonga mawe. So wakishagonga mawe, na wewe utasema umegonga mawe, ama utasema sasa ni lazima hata wewe ujipange jinsi ya kuweza kuendelesha kimaisha. Uweze ukitoka kama sasa tuseme kwa mfano uanze safari kutoka hapa mpaka Kano Street, katikati ya hawa watu wote huwezi kosa mtu mmoja tu ako na roho ya utu ambaye unaweza jishikanisha naye namna hii na akakuwa manufaa kwako, na once amekuwa manufaa kwako atakuwa manufaa mpaka kwa familia yako, na maybe anaweza kuwa hata manufaa kwa familia yenu, kwa sababu by the time umeenda ukajishikanisha na mtu kama huyo, you never know about tomorrow. Maybe unaweza kuwa wewe pengine ulikuwa umedharau hiyo kazi yenye unaona unajishikanisha naye, no, at the end of the day unapata kumbe talent yako ilikuwa ni hiyo, kwa imegeuka kuwa ni kama kitu umezaliwa naye. So by the time unaenda kuchomoka pale, hata ukiingia kwa workshop, unaenda unapata kazi ya kuunda vitanda kama hizo, kuunda zile vitu zingine, na hatimaye sasa unaweza jipata pengine umepata kitu ya kujimudu na kuweza kuona sasa nimefikisha kama ngiri yangu 5, nimefikisha kama ngiri yangu 10, wacha nijaribu nitafute hata kama ni kanyumba, hata ni karumu moja tu, niweke ka bench kama haka nje. Sasa kwa sababu ile kitu niko naye Ile kitu nataka kuuzia watu ni ile kitu niko naye, sio ati nawauzia ile kitu ati wanaona, kwa sababu kitu kama hii, kitanda kama hii unaweza uzia mtu, lakini iko wapi? Iko kwa ubongo. Kwa sababu sisi capital yetu sana sana inakuwaga inaanzia kwa ubongo. Uwe unajua kuunda kitu kama hii, ndio at least ukiunganisha kitanda moja kama hii uweke pale, kila mpita njia anaona hiyo ni kitanda, na akiona tu anaona kweli kama naweza taka, naweza tamani kitanda. Katikati ya hiyo msafara yote nimeenda, nimeona hiyo kitanda imeundwa na mtu ambaye anajua ile kitu anafanya. So biashara inaanzia hapo, na unaanza sasa kuona tofauti, kwa sababu once umeuza hiyo kitanda ya kwanza, inaweza kukuletea hata customer watatu. Hao customer watatu watakuletea customer 10. Kwa njia fupi, kazi yote ni lazima wewe kwanza ujiamini. Ujiamini kabisa. Kwa sababu ukweli hakuna kazi rahisi dunia hii. Unaweza sema ati utapata kazi rahisi dunia hii, ati ni kazi unaweza pata kazi rahisi. Hakuna kazi rahisi dunia hii.
Also, farming is another good source of self-employment. Vegetables such as sukuma wiki, also tomatoes, carrots, and potatoes. All this help him to get money where he educates his children. Also, Mr. Ngetich produces crops like maize, beans, where he gets his source of food and cash crop as well. Apart from crop, Mr. Ngetich has fruits such as bananas, sugarcane, and orange farm where he produces them and sells them wholesale to the market. Mr. Ngetich has planted a forest for himself where he wants fresh air and rain as well to have good and healthy produce crops. This has been his biggest source of income from 5 years down the line. Also through farming, Mr. Ngetich has bought a boda boda for himself to help ease the transportation of crops to the market. This has helped to make his life simple and successful. He is so determined and optimistic in his farming activity. Also, boda boda is another good source of employment. It has helped improve and raise very many people's life from poverty to a good life. This has been seen through having seen people succeeding through boda boda life. Boda boda is a Kenya popular name for motorcycle carrying passengers. Many youths in Kenya are unemployed, and that's why most of them have seek for other ways of improving their living standard, like venturing into boda boda industry as a business. Quite encouraging that this sector has employed quite a large number of youths regardless of their education level. Among other benefits of this sector are employment. It has reduced the number of idle minds through direct and indirect employment, thus reducing the dangers to buy a plot for himself through saving from the little money that he gets in boda boda.
Nafanya kazi ya pikipiki. Hii kazi nimefanya kutoka 2005 na imenisaidia sana kwa jamii yangu. Hii pikipiki, kabla nifanye kazi ya pikipiki nilikuwa nafanya kazi ya mjengo, na hapo nilipata pesa ya kusave nikanunua pikipiki. Hii pikipiki imenisaidia kwa ajili na watoto nalea, wako shule na familia, sina kwangu, naishi kwa plot. Bado landlord ananingoja mwisho wa mwezi. Na hii pikipiki iko sawa. Na mimi naambia vijana wenzangu wale huko nje, pia nyinyi mtafute kazi ya kufanya. Msikae tu hivyo nde serikali ikuje kwako nyumbani kukuletea chakula jioni. Kwa hivyo tutafute kazi, kazi ni kazi, hata kuosha choo ni kazi. Bora ajira. Yes.
Always, let us learn to start from small things As we struggle to succeed with bigger ones. Remember that it all depends with us. If we like to live and die poor, or if we decide to change our life situation to create a happiness future. This is the best effective ways of creating jobs through self-employment. Never wait for anybody. The government will not employ you. Those who wait, but those who work to succeed in life. It's time to take and make a change in your life through fighting poverty and unemployment among youths in Kenya by starting to create simple jobs.